Sheria ya ndoa ya mwaka 71 kifungu cha umri wa mtoto wa kike kuolewa. Kwanza niseme sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ni sheria ya kimapinduzi na ndio sheria bora ya ndoa ya kwanza katika bara la Afrika, na sisi ndio tulikuwa nchi ya kwanza katika bara la Afrika lote kufanikiwa kuwa na sheria moja ya ndoa. Kabla ya hapo palikuwa na sheria, ndoa za kimila zilikuwa hazitambuli kuwa ndoa, zilikuwa ni ushenzi. Someni kesi ya mkeo. Ndoa za Kiislamu zilikuwa zinavumilika, lakini palikuwa na sheria ya ndoa za wazungu na Waasia. Kwa mwaka 71 kuunda sheria moja ya ndoa na kutambua sheria za kimila, sheria za kiserikali na sheria zilizofungwa kwa minajili ya dini ilikuwa ni mapinduzi makubwa. Sisi mwaka 71 ndio sheria iliyofuta makosa ya ndoa katika kutoa talaka, ilifuta matrimonial offenses. Rudi kwa Waingereza, rudi kwa nchi nyingine zilizokuwa na matrimonial offenses, daima aliyeonekana mhalifu alikuwa ni mwanamke. Sisi tukaja na jambo moja tu la kutoa talaka. Ndoa hiyo imevunjika na haiwezi kurekebishika, na hatukwenda tena katika makosa ya ndoa ya uzinifu, ukatili na jingine. Lakini sheria ya ndoa ya mwaka 71 ilikuwa ni sheria ya kimapinduzi. Ndio maana kwa mara ya kwanza ilitafsiri wanandoa kuishi pamoja, yani Kiingereza cohabitation. Sio lazima waishi ndani ya nyumba moja na kulala chumba kimoja. Na hiyo ndiyo iliyowakomboa wanawake wengi wa Tanzania leo, mliosoma na mlio na kazi na vyeo, kuenda kufanya kazi katika maeneo mbali na wanakoishi waume zenu. Zamani kabla ya mabadiliko hayo usingefanya hivyo, ama sivyo umevunja ndoa. Cohabitation ilikuwa ni lazima uishi ndani ya the same roof and the same bedroom na your husband and not vice versa. Lakini baada ya hapo, leo mwanamke anaweza kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, mume wake anaishi Dar es Salaam. Leo wengi tuko Dodoma, wengine wake zetu wako au waume zetu wako, wake zetu wako Dar es Salaam. Kwa sababu imeleta tafsiri mpya ya cohabitation kwamba wanandoa kucohabit ni pamoja na kupigiana simu, kuongea kwa simu, kuandikiana, na leo kwa WhatsApp tayari. Sasa wengi hayo yote hawayaoni kwa sababu wameganda kwenye kipengele kimoja, na ambacho hicho tukiangalie katika muktadha wa mwaka 71. Mwaka 71 mwisho wa elimu ilikuwa ni darasa la 7, na kabla ya hapo darasa la 4, baada ya hapo. Kwa hiyo mabadiliko yametokea ambayo leo yanatulazimu tuiangalie sheria ya ndoa katika vipengele fulani. Lakini niwakumbushe Watanzania, sheria hii ni ya kimapinduzi. Tumshukuru Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sheria hii haikuungwa mkono na baadhi ya madhehebu ya dini, na naomba hapa nisiyataje, lakini watu watatu walisimama imara sheria hii kutajwa: Julius Nyerere, Rashid Kawawa na Sofia Kawawa. Ama sivyo haikuwa rahisi sheria hii kupita bungeni. Sasa kwenye hili la umri wa mtoto kuolewa, serikali ilitekeleza maagizo ya mahakama ya rufani tulioandaa mswada na kuupeleka bungeni ufikiriwe. Baada ya bunge, kamati ya bunge kuupitia mswada huo, imeirejeshia serikali iendelee na mashauriano na wadau mbalimbali. Kwa hiyo sasa tunaendelea na mashauriano na wadau mbalimbali kwa maelekezo ya bunge, baada ya kuwa tumepeleka marasimu ya mswada wa utekelezaji wa hilo. Na mashauriano hayo yanaendelea na wadau mbalimbali, viongozi wa dini na watu wengine, ili baadaye tuone njia nzuri zaidi na bora zaidi ya kutekeleza maombi au mahitaji ya watu kuomba au kuona umri wa mtoto wa kike kuolewa uwe miaka 18. Na mimi niseme katiba inasema, sheria, umri wa mtoto wa kike kuolewa ni miaka 18. Ambacho tunagombea hapa ni zile exceptions zilizotolewa.
Zile ni exceptions. Anaweza kuolewa na umri huu kwa idhini ya wazazi, anaweza kuolewa kwa umri huu kwa idhini ya mahakama. Nadhani miaka 15 kwa idhini ya mahakama, miaka 10 na ngapi. Kwa hiyo moja na hili kama mimi profesa wa sheria wakati mwingine napata shida, labda hatukufundisha wanafunzi wetu vizuri, na hiyo ni makosa sisi walimu. Umri wa wote kuolewa na kuoa ni miaka 18, ila ikija kwa msichana amepewa exceptions, anaweza kuolewa na umri wa chini ya miaka 18, moja kwa idhini ya wazazi au idhini ya mahakama. Lakini pia chini ya sheria hiyo hiyo pia hata mtoto wa kiume anaweza katika mazingira fulani akaruhusiwa kuoa kabla ya kufikisha miaka 18. Sasa hayo kama ninavyosema yalikuwa na sababu mwaka 71 ambazo leo zisiwe sababu. Lakini mwaka 71 mtoto wa kike amemaliza darasa la 7, haendi form 1. Na kabla hapo amemaliza darasa la 4, haendi darasa la 5. Na ziko jamii ambazo watoto wa kiume walikuwa wanaoa wakiwa wadogo, jamii za wafugaji, lakini pia baadhi ya jamii za Waasia, mtoto wa miaka 12 wa kiume anaozwa, wataendelea kuwa marafiki na mke wake mpaka watakapofikia utu uzima wa kuyajua ya kuyajua. Mikutano ya siasa haijazuiwa. Mikutano ya siasa inaratibiwa na imewekewa utaratibu wa kufanyika. Don't confuse between regulation and anarchy. Kwa hiyo imewekewa utaratibu wa kuratibiwa na kufanyika, na hakuna ndio maana nasema haijazuiwa, imewekewa utaratibu na uratibu wa kufanyika, na hakuna jambo lolote ambalo halifanyiki bila utaratibu. Wengi tunaisoma sura ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa haki za binadamu bila kusoma kifungu cha ibara ya 30. Ibara ya 30 imeweka mipaka katika wewe kufaidi uhuru wako. Mpaka wa kwanza ni usiingilie uhuru wa mtu mwingine na haki ya mtu mwingine. Lakini pale imeweka public order, security, health. Ni kweli tuna uhuru wa kuabudu, na kwenye uhuru wa actually uhuru wa dini tuna safari, tuna aina mbili ya uhuru wa dini: uhuru wa imani, freedom of faith, na uhuru wa kuabudu, freedom of worship. Yaani unaweza hata ukaamua hii microphone unayotumia wewe kwako ndio huyu, ndio Mungu wako. Lakini ambacho huruhusiwi, huwezi kuja kwanza kuabudu microphone mimi wakati naongea. Utakuwa pia unaingilia uhuru wangu mimi wa kufanya nini? Kuongea. Subiri niondoke, njoo uabudu microphone, asante sana, umebarikiwa sana. Lakini kwa hiyo hakuna uhuru ambao hauna mpaka. Ama sivyo mtakuwa katika anarchy and chaos. Na hii sio sisi tu, hata mataifa yaliyoendelea. Na niseme sisi ndio nchi ya kwanza katika bara la Afrika kusini mwa Sahara tulipoingia kwenye mfumo, tuliporudi, sio kuingia, tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi kutunga sheria ya vyama vya siasa, Political Parties Act of 1992 kama sikosei, kwamba siasa, sisi vyama vya siasa tumevitungia sheria, tumevipa haki na wajibu, lakini moja tumevihakikishia mapato kwamba vyama vyote vya siasa vitakavyoshinda ngazi ya udiwani na ngazi ya ubunge vitapata ruzuku, na hii ruzuku inatoka kwenye kodi ya Watanzania walipa kodi, kwa sababu hatukutaka vyama vya siasa viwe kazi yao ni kumangamanga na vikose heshima. Kwa hiyo mimi niseme ni utaratibu na uratibu. Maandamano yanakwenda pamoja na freedom of assembly, na yenyewe lazima yawe na utaratibu. Huo ndio utaratibu, mahali pa kufanya maandamano, siku ya kufanya maandamano. Ziko nchi, nikwambie ndugu yangu, maandamano ni siku ya Jumamosi tu, ili siku za kazi wafanyakazi waende kazini. Alafu ziko nchi maandamano unayafanyia nje ya mji, tena nchi za Ulaya umewekewa eneo kama hapa, ungeenda kule wapi kule nchi ya kule Nala kule, unaambiwa Nala hiyo ndio sehemu ya maandamano, nenda huko tukana, lakini ole wako usije hapa kwenye zimamoto, utazuia kitokea au barabara ya kwenda hospitali. Kwa hiyo yenyewe na utaratibu. Na hapa nchini maandamano pia yanatawaliwa na sheria ya Road Traffic Act. Watu wengi hawaisomi sheria ya road traffic, sheria ya usalama barabarani. Hata maandamano, hata misafara mingi ya magari tunayofanya kwa sherehe za harusi, soma ile sheria, magari yakizidi 10 inabidi uende ukaombe ruhusa traffic kwamba leo mtoto wangu anaoa, nitakuwa na magari kama 20 hivi. Mbia 10 ruksa, hayo 10 mengine hapana. Kwa hiyo nalo niliseme kwamba Maandamano ni haki ya watu kutoa dukuduku zao na maelezo yao, lakini kama nilivyosema inatawaliwa na ibara ya 30 ya katiba yetu, lakini pia inatawaliwa na sheria ya usalama barabarani. Na niseme tumeondoa clawback clauses zote. Zamani nilikuwa nasema utaandamana kwa mujibu wa sheria, ile kwa mujibu wa sheria imeondolewa, lakini ukienda kwenye ibara ya 30 ujue iko nchi ilitunga haki za binadamu bila kuiwekea mipaka, nchi ya Bahamas. Mahakama ililazimika kuweka mipaka. Kwa hiyo iko mifano. Bahamas walitunga katiba haina mipaka kabisa. Vurugu iliyotokea mahakama ikaanza kuweka mipaka. Na sisi hapa ukitaka kujua mipaka ya haki za binadamu, soma kesi, soma hukumu ya mahakama ya rufani ya Ole Kukutia Pumbuni, ambapo Jaji Kisanga anaweka mipaka miwili katika utekelezaji wa ibara ya 30. Moja, hiyo limitation iwe proportional, na pili isiwe arbitrary. Hiyo ndio hukumu ya mahakama ya rufani katika kesi ya Ole Kukutia Pumbuni. Plea bargain. Nikwambie utaratibu huu unatumika Marekani na Uingereza miaka mingi sana. Kwa kwanza, huu utaratibu hatujaubuni sisi. Uko Waingereza wanautumia, Marekani wanautumia, nchi zote za Ulaya wanazitumia. Na hili ni swala la falsafa. Najua huko nyuma tulikotoka, na hata mimi wakati nasoma sheria na wengine wanasoma sheria, katika haki jinai tulijikita mno kwenye adhabu, penology, adhibu, funga. Na katika kufanya hivyo hatukujali taifa na serikali kurecover baadhi, ndio hiyo asset recovery, kwamba pamoja na huyo kumtia hatiani, sisi kwetu kubwa kabisa ile mali aliyoiba, ile mali aliyofisidi ikafanya nini? Karudi. Faini ni mapato ya serikali ya moja kwa moja, lakini mali irudi. Kwa hiyo plea bargaining ina viwango vyake, ina kanuni zake, ina utaratibu wake. Na mimi niseme saa hizi tunapitia upya, na baada ya muda tutatoa matokeo. Kupitia upya sio kufuta plea bargaining, ila kuboresha utekelezaji wake. Hakuna jambo jipya litakuja litekelezwe bila kuwa na mikwamo na mikwaruzo. Lakini plea bargaining imeleta mabadiliko makubwa sana. Na usiangalie tu plea bargaining, tuna pia community, ile ni community nini ile community service, kwamba mtu akifungwa, mtu akitiwa hatiani, badala ya kufungwa anaambiwa aende akasafishe hospitali au akafue nguo wapi. Na huwa nilikuwa nawatania wanafunzi wangu kwamba ile adhabu ya kazi za jumuiya ni vizuri akaifanya mtu ambaye hafahamiki. Sasa fikiria mimi nimefanya kosa alafu nimeambiwa pale niende chuo kikuu kufagia barabara kwa sababu ya uhalifu. Ni adhabu kubwa sana. Yaani nafuu nikatiwa ndani miezi mitatu alafu nikarudi kwamba jamani nilikuwa sabbatical leave, nilikuwa Ulaya nimerudi. Lakini mwingine anadhani adhabu hii ni ndogo. Na huyo amefanya makosa, tumempa hukumu, lakini hukumu yake kila siku ni kupiga deki hii Azam TV, sio kama sehemu ya kazi, kama sehemu ya kumrekebisha. Kwa hiyo niseme plea bargaining ni utaratibu mzuri, tumeuanzisha, utafanyiwa marekebisho, na naomba sana tuepuke kuutia siasa utaratibu huu. Tusiupe tafsiri za kisiasa. Ni kweli yapo maeneo yanayohitaji kuboreshwa. Nini ambacho hakiboreshwi? Hata sisi asubuhi tumeamka, tumeoga, tumenawa, tumepaka mafuta ili kuboresha hali. Tungekuja tulivyoamka hapa tungekimbiana. Kwa mimi sioni kwamba kuna shida.